Mariam, nasikia eti umekataa posa kutoka kwa Malik.
Ndiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu nakupenda sana. Isitoshe uliniahidi kuwa tutafunga ndoa.
Hapana, umekosea sana.
Unataka kuniambia nini Ramasha?
Malik anakupenda sana.
Eti?
Mariam, mimi sina mapenzi ya kweli kwako. Nimefuata shindikizo tu kutoka kijiweni.
Unamaanisha nini Ramasha?
Mariam, acha leo ni mwazi kwako. Kijiweni kumetolewa challenge kwa mwanaume ambaye anaweza kukupata wewe, kwa sababu ulionekana ni binti mgumu sana hapa kijijini. Na mimi nikaona acha nijaribu ili nionekane mwanaume wa kweli hapa kijijini, lakini haikuwa dhamira yangu kuwa na wewe. Ninaye mtu ambaye tumewekeana malengo. Naomba unisamehe.
Siwezi nikakusamehe kirahisi rahisi hivi Ramasha. Siwezi. Hivi unajua kiasi gani nilivyokupenda Ramasha? Unajua jinsi gani nilivyojitoa muhanga kwa ajili yako? Siwezi nikakusamehe. Siwezi. Huko nimeamini leo. Maneno ya wanaume wanatoka tu mdomoni, ila maneno ya wanawake wanatoka moyoni. Taongea nini mbele ya familia yangu eh? Tabia nini wanakijiji Ramasha? Asante sana kwa kucheza hisia zangu. Asante sana kwa kuniumiza. Asante sana kwa kuniharibia usichana wangu. Na maamuzi nitakayoyachukua itakuwa ni funzo kwa wanaume wenye tabia kama ya kwako Ramasha.